Na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Magharibi wamemteua Katibu Mkuu wa COTU Francis Atwoli kuongoza jamii hiyo kuwa na uwakilishi katika serikali itakayochaguliwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Naam, katika mkutano uliofanyika katika mkahawa wa golf mjini Kakamega na kuhudhuriwa na viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na Gavana Wycliffe Oparanya, viongozi hao wametoa ahadi ya kuzungumza kwa sauti moja kuhakikisha wanakita katika uchaguzi ujao.
That Western Region community will speak in one voice and will not entertain any leader who will not work with other leaders towards forming the next government. 3, that our Western Region community shall by all means strive to form and or be part of the next government. 4, that the Western Region community shall start to negotiate with the immediate effect with the leading presidential contender in the handshake team before 31st December 2021.
That Western Kenya, we are going to move towards one direction. There will be no any doubt to anybody's mind at all that we are divided, we are united, and we have a position and we have a stand and we know where we are going.